Wanafunzi wote wa gredi ya sita waliofanya mtihani wa KPSEA ulioanza na kutamatika juma hili wataelekea katika shule za upili za udogoni. Wanafunzi hao hata hivyo hawataelekea kusomea katika shule za upili, ila watasalia katika shule zao za msingi ili kuendeleza masomo yao. Dickens Luvanda anatufungulia jamvi la Dira ya Hope TV.
Rais William Ruto amepokezwa ripoti kuhusu utathmini wa mtaala wa CBC siku kadhaa baada ya jopo kazi la wanachama 43 walioteuliwa kuchunguza na kutathmini ubora na mianya ya mtaala huo kumaliza jukumu hilo awamu ya kwanza. Taarifa ya Ruto kupitia msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed Alhamisi imesema kuwa rais alipokea ripoti ya kwanza kuhusu mtaala huo katika Ikulu ya Nairobi, hivyo basi kutoa maamuzi kadha wa kadha kuhusu mtaala huo baada ya mkutano wa zaidi ya masaa 3.
To provide for this 100% transition, every primary school should have a secondary school.
Kwanza kabisa, Rais Ruto ametangaza kuwa wanafunzi wote wa gredi ya sita waliofanya mtihani wao wa KPSEA mwaka huu na waliotarajiwa kujiunga na shule za sekondari mapema mwaka 2023 sasa watasalia katika shule zao za msingi ili kuendelea na masomo ya shule za upili za udogoni almaarufu Junior Secondary School. Aidha, Wizara ya Elimu inatarajiwa kutoa mwongozo maalum ya ni vipi hili litazingatiwa.
Even in the 8-4-4 system, that would be where we would actually be going. That's where we would be going. Because the reason why we have been having a secondary school, one secondary school, for every so many primary schools is because some numbers fell off, you know? Some numbers fell off.
Japo Wakenya wamekuwa na fikra kuwa mtihani wa KPSEA uliofanywa juzi na wanafunzi hao utatumika kuwapeleka shule za upili, hilo halitafanyika. Rais Ruto amebaini kuwa mtihani wa KPSEA utatumika tu kama jaribio la kutathmini uwezo wa kusoma kwa wanafunzi hao, ambapo pendekezo kuwahusu baadaye litafikishiwa washikadau ili kuboresha sekta zinazoonekana hafifu za mtaala huo wa CBC.
My own kids go to the government system, the education system that I preside over. If I cannot trust my children with the system that I am presiding over, why should anybody else do? You cannot be a parent in a different system and you pretend to be a leader in a system that you have no faith in.
Pendekezo la tatu kuhusu mtaala huo wa CBC, Rais Ruto kwenye taarifa hiyo amesema kuwa maabara na madarasa zaidi yatajengwa katika shule za msingi ambapo wanafunzi hao watatumia kwa masomo, maabara hayo yakitarajiwa kutumika pia na shule jirani za sekondari, wabunge wakitakiwa kupea kipaumbele suala la ujenzi wa miundo msingi hiyo. Pendekezo la nne la Rais Ruto liliguzia idadi ya walimu mashuleni, ambapo anasema tume ya kuajiri walimu nchini TSC, taasisi ya mtaala nchini KICD na Wizara ya Elimu kwa pamoja zitaanza mara moja mchakato wa kuwaajiri walimu kuhakikisha wana uwezo na uzoefu wa kushughulikia masomo ya CBC. Hata hivyo, kipaumbele kitapewa walimu wa gredi ya 7 ili kushughulikia suala la CBC kwa wanafunzi hao ambao wamefanya mtihani wa KPSEA. Huku shule zote zikitazamiwa kufunguliwa Januari 23 baada ya sikukuu ya Desemba. Pendekezo la tano, Rais Ruto amesema kuwa serikali inatarajia kuwaajiri zaidi ya walimu 30,000 ili kushughulikia mtaala huo wa CBC. Jopo kazi la CBC likitarajiwa kuwasilisha ripoti ya mwisho ya utathmini wa CBC kufikia Machi 2023.
I'm just a parent here now, having a conversation with you about my daughter's education.
Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.